Yes, hello, mambo vipi? E bwana, tumerudi tena kivyengine, lakini mimi ni yule yule Karem. Natumai unanijua vyema na unaenjoy vyema. Watu wangu wa karibu, msisahau vile vile kucomment na kusubscribe katika channel yenu pendwa inayoitwa Kuchie Burudani. Kipindi ni Infotainment Show. Kama kawaida, unaweza kunifuata Instagram kwa maoni zaidi na kunipa kile ambacho kimejiri kupitia wewe na usikivu wako. Basi mimi nikukaribishe tena leo kwa mara nyingine na tuangalie upande mwingine. Mimi nakuwa napendelea sana kuangalia hapa kwenye social media, kuna watu ambao wamebeba hii tasnia tofauti na vile ambavyo tunafikiria. Kuna msanii anaitwa Darkid. Darkid ni msanii mmoja ambaye tayari ana nyota ambayo inatembea na kung'aa juu zaidi kwa sababu ya kipaji chake. Kama tunavyomfahamu, Mungu amemruzuku na amembariki na anatumia vyema sasa, anatumia vyema huu upeo wake. Mimi siko vyema sana kutokana na eneo langu nililopo leo la kurekodi ama kufanyia tangazo langu ama kufanyia kipindi changu, kwa sababu kuna tangazo ambalo lipo na stahili nilipitishe, lakini litanisamehe kwa muda, kwa sababu nilicho nacho leo nahisi kama kitani take time, kwa sababu ni muhimu pia. Kipindi ni Infotainment Show, mimi ni Climax Karim. Unaweza kunifollow Instagram pia kwa maoni zaidi, na hapa pia kwenye comment unaweza kulike na kuachia comment yako. Darkid ana ngoma nyingi sana na zimesha trend katika mtandao wa TikTok na Instagram kwa ujumla, na wasanii ambao mastaa kina Acclaim na watu wengine wamemsapoti na wanasapoti, na mimi mmoja nikiwemo Climax Karim. Mimi namsupport sana na namkubali, na nilishafanya challenge baadhi ya ngoma zake huko TikTok. Nafikiri sio mgeni sana kwenye masikio yenu, ana ngoma zake nyingi sana. Kuna moja nimeisahau jina, lakini ilitamba maneno na kashfa zako sitakujibu, mi mtu mzima, majibizano sijazoea, kitu kama hicho. Lyrics imenipotea, lakini ngoma ilikuwa inabamba zaidi na ilibamba na inabamba mpaka sasa hivi na itazidi kubamba. Sasa kuna nyingine inaitwa Adela. Adela ameachana na msanii mmoja maarufu sana ni Ben Pol. Ben Pol, kama tunavyomuelewa huyu jamaa hata Zuku anacheza vizuri. Kwa hiyo humu ametembea na Zuku akiwa na mwanawe huyu Darkid. Wanaendana kwa sababu wote ni wafalme wa melody, na Darkid kama tunavyomfahamu kwenye Baibuda ni mtamu, na akiingia kwenye R&B kama Ben Pol vile babake, kwa sababu katika hii ngoma ni legend na legend wa baadaye. Sasa Darkid hakuharibu na wala hakufeli, amefanya vizuri. Nenda kamcheki Instagram, anaitwa Darkid, Darkid TZ, Darkid TZ. Hata hivi soon ndo ameachia ngoma yake ambayo ndo leo nataka niizungumzie zaidi, inaitwa Tunaendana. Tunaendana ni ngoma ambayo leo nilikuwa niizungumzie, lakini kutokana na ukali wa huyu jamaa basi nimerudi nyuma kwanza, basi Rivers, na kama unavyoelewa gia ya Rivers inamaliza mafuta, maana mpaka mimi mwenyewe nakosea kwa utamu, ila utanisamehe kwa sababu ulimi hauna mfupa, mfupa hauna ulimi, lakini mkono una mfupa na pia unakosea. Akili nayo iko vyema sana kwenye kushikilia hili. Leo nimeshikilia hili kwa maana tunaendana. Hii ngoma mazingira fulani hivi kama beach, kama Moana, unaweza kusema kama Moana hivi, picha yake jinsi ilivyo, video moja kali sana, alafu amemsifia mtoto mmoja hivi na mtoto anaendana naye Darkid. Darkid super handsome kama tunavyomuelewa jamaa, kama Yankila fulani hivi, kama Marekani fulani hivi. Jamaa mmoja tu hivi mtanashati, alafu mwenye kipaji chake ambacho anakitumia vizuri. Kama tunavyoelewa nyota ziko nyingi sana TZ. Tukiachia huyu master wetu ambaye ni Dr. Mansur, Sheikh Mansur, pia kuna Konde Boy, kuna Alikiba, kuna Jay Melody, kuna Kusa, kuna watu wanatembeza mahit song huko vibaya mno sana. Kwa hiyo hawa ambao wapo kama Darkid ni mtu ambaye ana jina kubwa, lakini tunaweza tusiangalie kwa sababu Diamond kaachia ngoma, kwa hiyo tukasema hii ya kwake yeye tuipitie pembeni, lakini sio vyema, ila sio mbaya zaidi, kwa maana pia na yeye anafanya vizuri. Natumai hata Diamond mwenyewe anasikia ujio na anamsikiliza, kwa sababu hakuna sababu ya wewe kukataa kusikiliza ngoma ya Darkid. Tunaendana, ngoma imebeba maudhui kuliko ngoma zake zote, naweza nikasema hivyo, lakini kutokana na ujamaa ukali wake anakuwa hakosei kama Diamond. Diamond kama tukirudi nyuma tukimtazama katika song zake, basi kuna ngoma inaitwa Eneka. Amekuja kivingine kabisa, na mara hii ndo amekuja overdose kama mfumo wa Eneka fulani, kama vinanda kihindi kihindi kiarabu umoumo. Ila mimi Darkid namkubali kwa sababu mziki wa Zuku ni mziki ambao unapendwa na mapedeje.
Mapapa. Kwa hiyo huu mziki unaweza ukampatia hela sana, na mimi namshauri Darkid, popote ulipo, Bin Faidh, fanya vyovyote huyu jamaa uwe na ukaribu naye, kwa sababu nyote mpo huko, mimi nipo kisiwani kwanza, lakini nyinyi ambao mpo huko Dar es Salaam, basi mnaweza kusababisha kila kitu. Na leo nimepunguza moto wa kuongea kwa sababu niko sehemu ambayo tofauti, lakini mimi nafurahi pia wadhamini wetu wa kutengeneza mabomba, kutengeneza taa mbalimbali, matelevision, kuunga ma CCTV camera na vitu vingine. Haidari ni duka lake hilo, nafikiri ipo Kariakoo hapo. Tutafanya mawasiliano zaidi na matangazo ili tuzidi kuwakilisha pamoja na fans wetu ambao wapo Dubai, wapo Oman, wapo China, India na wengine wapo TZ, Soweto na wengine wapo Mayotte na Komoro huko yeah. Kuna fans wetu ambao wanafuatilia kipindi cha Infotainment Show. Saluti kwenu all the way up wenetu kutoka huko duniani. Iwafikie hii salamu yangu na sauti yangu inavyorindima hapa, nikiwa kama Climax, nikiwa ni Climax mwenyewe. Jina langu halisi leo napenda niwajuze pia, kwa sababu nimemtambulisha mtu mzito ambaye muda mwingi tunapiga story sana, mwanangu Darkid, lakini sikumwambia kwa hili, nimemsurprise kwa sababu nimefanya uchambuzi wa ngoma yake inaitwa Tunaendana. Ngoma anapenda mazingira ya bichi kwa sababu alishawahi kuachia ngoma before iko mazingira ya bichi, na hii iko mazingira ya bichi, lakini kuna bonge moja ya decoration. Ah, aisee, amemsifia ni nashukuru nimempata kimwana, ameachia ana melody jamaa, wewe nenda kamcheki, anaitwa Darkid, ngoma Tunaendana, ngoma kali sana. Mimi nimeicheki kwa umakini sana, ila nikikuelezea nitajaza kibubu, sio mbaya, au sio? Sasa turudi hapa, kwa maana mimi nilikuwa nina matangazo mengi na muda wangu ni mdogo. Darkid ni mwanangu ambaye tunapiga story kwa kupitia mtandao wa WhatsApp nini, lakini ni kijana ambaye anapiga sana. Mimi kipindi napiga poetry, yeye ni fans wangu na mimi ni fans wake before. So kipindi Infotainment Show, channel yako pendwa ni Kuchie Burudani. Burudaniimerejea. So burudani tu na furaha pia imerejea. Mimi ni Climax Karim, unaweza kunifollow Instagram, unaweza kunifollow na huku YouTube kwa hii Kuchie Burudani na kuachia comment yako pale kupiga na mwanao story. Yeah.